Mwendelezo wa kile ambacho huwa tunakuletea hisia tofauti tofauti za mashabiki wa soka hususan wapenzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mashabiki wa timu zote ambazo zinashiriki kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, takriban vilabu 16 ndio huwa tunazungumza nao. Na kwa siku hii ya leo tupo katika tawi la Simba Duniani hapa jijini Arusha kuhakikisha kwamba tunazungumza na mashabiki. Yapo mengi kweli kweli ambayo tunatamani kusikia kutoka kwao. Na kulia kwangu nipo na mwenyekiti wa tawi hili la Simba Duniani. Mwenyekiti, habari yako? Lakini pia tukufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Bwire Ismaili Mustafa, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Duniani ambalo liko hapa njia ya ng'ombe ya Ngulelo. Ni tawi bora sana ambalo linafanya majukumu yake kwa kuzingatia utaratibu wa Simba Sport Club, na ndio maana ukiangalia kwa kila muda viongozi wengi wa Simba Sport Club hapa huwa wanafika kwa ajili ya kuangalia maendeleo na nini ambacho tunakuwa tunakifanya, na ni tawi ambalo linafata miongozo pia. Tunashirikiana viongozi mbalimbali, viongozi wa mkoa na matawi mbalimbali. Kwa hiyo ni tawi bora sana na lazima tujivunie kwa hilo, kwa sababu misingi ndo kila kitu na misingi ndo inabeba jambo lolote.
Kwa nini Simba Duniani? Yaani kwa nini duniani na sio neno lingine?
Simba Duniani ni idea ambayo ilituijia kwa sababu tuliiona ukubwa wa Simba. Unajua kitu chochote kikiwa kikubwa au likiwa kinafanya mambo makubwa ambayo ilikuwa inatambulisha Simba kwenye sehemu nyingi nyingi za dunia. Kwa hiyo tukaona kwamba tuje na hii idea kwamba tuliite tawi letu Simba Duniani, kwa sababu Simba ni timu ambayo imeshafika kila sehemu, kila kona ya dunia watu wanaitambua Simba. Kwa hiyo na sisi tukaona ya kwamba ni bora zaidi na sisi tuzidi kulienzi, tuenzi jina la Simba kwa ukubwa na kuweka utofauti zaidi kuliko kuwa na majina ya mfanano kama watu walivyozoea kwamba kila mtu anaita hivi, mwingine anaita hivi. Unakuta ya matawi yote anakuwa na majina ya mfanano fanano ambayo sisi tuliona kwamba tuje na idea ambayo ni beta zaidi.
Mwenyekiti, msimu uliopita, misimu takriban mitatu mmekuwa mnashindwa kuchukua makombe na mnaishia kwenye hatua zile zile ambazo zimezoeleka kwenye hatua kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine unazungumziaje usajili huu ambao kama klabu yako mmeweza kuufanya kuhakikisha kwamba mnakuja na mapinduzi makubwa msimu ujao?
Kwanza yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yaliyopita, yametufanya tuwe bora zaidi na tuzidi kujifunza na kuweza kuchanganua, kwa sababu katika matatizo yaliyotukuta yalitufundisha mambo mengi, kwa sababu pia yametupa challenge na watu wengi ambao walikuwa wajui ya kwamba uvumilivu ni kipimo cha kila kitu, walifanya waliofanya na yakatokea kutokea, lakini siku zote unapopata tatizo unajaribu kuliangalia na kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza tukalitatua tatizo na kuzidi kuwa imara zaidi. Kwa hiyo hayo yote yaliyopita sisi tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa usajili tunashukuru pia ya kwamba ni usajili ambao ni usajili mzuri, usajili wa vijana ambao wana hamu na mafanikio na tunavyowaona ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wako walikotoka ni wachezaji wazuri, lakini tuwaombee pia Mwenyezi Mungu ya kwamba awafanyie wepesi wa shughuli zao wanapokuwa kwenye timu yetu, ili tuweze kupata ubora wao ambao tunaotarajia na kuweza kurudi na kurudisha timu yetu kwenye utimamu zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalitegemea na kila mwana Simba anajua kabisa kwamba Simba inayokuja ni Simba ya tofauti, ni Simba ambayo kama mpinzani hajajipanga lazima atatema ulimi uwanjani.
Lazima atatema ulimi uwanjani. Sawa, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni vipenzi vya klabu na hivi sasa tunavyozungumza wameachwa na klabu. Pengine kama mwenyekiti inakuwa ni ngumu au rahisi kwa kiasi gani kuwashawishi wanachama wako kufahamu kwamba hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu?
Kitu ambacho kila mtu anapaswa kujua kwamba lazima uipende club kwanza. Wachezaji ni wafanyakazi wa timu. Kwa hiyo hauwezi ukapenda mchezaji ukazidi kuliko kuipenda timu. Kwa hiyo sisi tulianza kuipenda timu kabla ya wachezaji, na wachezaji wengi wamepita kwetu, na sisi huwa tuna kauli mbiu yetu moja kwamba mchezaji yoyote anayeondoka, awe mzuri awe mbaya, wote wale sisi huwa tunawapenda kwa sababu tunaamini ya kwamba walikuwa na mchango kwenye kikosi chetu.
Kwa hiyo hata wanapokuwa wanaondoka hatuwezi kuwa na maneno mabaya dhidi yao, ila sisi tunachowaombea kwamba huko wanakoenda waende wa Mwenyezi Mungu awafanyie pesa, wafanye shughuli yao kama kawaida, kwa sababu wao pia ni watafuta riziki, ila sisi tunaangalia tulionao kwa sasa ndio wachezaji wetu na ndio wachezaji wa Simba Sport Club. Kwa hiyo ndio tunapaswa kuwa nao na ndio tunapaswa kuwaunga mkono kwa ajili ya kuendelea mbele zaidi.
Sasa hivi klabu ipo kwenye pre-season Ismailia kule Cairo nchini Misri kuhakikisha kwamba inajifua vilivyo kuelekea msimu ujao wa mashindano, na kibarua ambacho kipo mbele yenu ni tarehe 8 ambapo kutakuwa na mechi ya hisani dhidi ya mtani wenu ambaye amewasumbua msimu uliopita. Pengine unawaambia nini wanachama na mashabiki wa Simba kuelekea mechi hiyo? Tunafahamu msimu uliopita nyie ndio ambao mlichukua ngao.
Ya kwanza hapo kidogo tumeruka stage kwa sababu timu iko pre-season, na ikitoka pre-season tayari kuna kuwa na maandalizi ya Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 3. Baada ya tarehe 3 hapo ndo tutakwenda kwenye hiyo mechi ambayo sisi tunacheza na Magoma FC ambayo itachezwa ni tarehe 8. Unaona? Na pia hapo kwenye tarehe 3 ni sehemu ambayo ni muhimu kwa sasa, na ni sehemu ambayo wanasimba wengi na wadau na wanachama wa tawi la Simba duniani wangependa kusikia kwamba ni nini ambacho tumekiweka na mikakati gani tumeiweka, na kwa wanasimba wote Arusha na wanasimba kutoka maeneo mbalimbali, Manyara na kila kona wanapopaswa kusikia hili jambo ya kwamba kama sisi kama tawi kama la Simba duniani kushirikiana na viongozi mbalimbali wa mkoa na matawi yote ya mkoa tumeandaa safari ambayo itakuwa ni babu kubwa, safari ambayo haijawahi kutokea, labda sisi ndo tunaianzisha kufanya, na tumeandaa kitu kikubwa ambacho wanasimba wote kutoka mkoa wa Arusha watanufaika, kwa sababu tumeweka nauli ni shilingi 50,000 mtu kwenda na kurudi. Akifika Dar es Salaam anafika kwenye hoteli kubwa ya nyota 5 kwa ajili ya mapumziko kidogo, kupata maji, kubadilisha nguo na kuweza kwenda uwanjani baadaye. Kwa hiyo tuna mambo makubwa ambayo tumeandaa, na hilo ndo jambo kubwa ambalo kwa sasa hivi kila mwana Simba, kila mdau yote wa soka anajua ya kwamba ubaya ubwela, yani maana yake ubaya umerudi. Kwa hiyo tuna sisi kama mashabiki, kama wadau wa soka, viongozi wa Simba Sports Club, kushirikiana na kamati zote za kimkoa wa Arusha, jambo hili tumelichukulia, tumeliwekea nguvu na tumeliwekea, yani sijui ni kueleze vipi, kwa sababu yani hata kuelezeka haiwezi kuelezeka, kwa sababu ni mikakati ambayo tumeipanga na ikapangika ndani, na hata sasa hivi tuna kikao kingine, maana yake tunazidi kuongezea minyama ndani ya mtoli ambao yani mimi sijui ya kwamba itakuwa vipi, lakini wanasimba waje washuhudie ya kwamba safari ambayo itakuwa ni bora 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 zaidi kuwahi kutokea. Na sasa hivi tumeshakuwa na gari mbili ambazo tayari zipo, lakini tunataka tuongezee gari nyingi, yani watu kuanzia leo mpaka kufika tarehe ile, kwa sababu tunajua watu wengi unakuta misukosuko hii katikati ya mwezi, baada ya mwisho wa mwezi hapo watu wengi watafurika, na sisi tumeandaa gari za kutosha tukiamini ya kwamba tunataka tuhamishe mkoa wa Arusha wote wende kwanza ukashuhudie ubaya ubwela maana yake ni nini. Ni vijana wadogo ambao watakuwa wanafanya shughuli yao, na sisi usajili huu ni usajili ambao ni mzuri kwa sababu tumesajili quality sio quantity, kwa sababu kuna watu wana quantity, yani wamechukua wingi wa wachezaji lakini hawajazingatia ubora wa wachezaji, bali Simba Sports Club sisi tuna ubora na wao wamechukua quantity. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Na baada ya hapo tutakuwa pia na mazoezi lingine ambalo kamati yetu itafanya ni tarehe 28 tutakuwa na kuchangia damu ambayo itafanyikia pale Kaloleni na itafanyika kimkoa. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia kama wana Simba duniani tutashiriki kama tawi la Simba Sport Club kwa kushirikiana na mkoa na viongozi wote wa mkoa walioweza kuandaa hiyo afra, na sisi tutakuwa tunachangia damu pale Kaloleni. Baada ya hapo na nadhani tutakuwa na dua ambayo tutakuwa tunaiombea timu yetu ambayo ni tarehe 1. Na baada ya dua ndo sasa tarehe 2 jioni ndo watu tutakuwa tunaondoka kwenda pale Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi ni kama nilivyokuambia, kila kitu kiko sawa na kamati zote zinafanya shughuli yake vizuri, kamati za mkoa tunazoshirikiana nazo ambazo pia kama sisi wanatawi na viongozi mbalimbali, na sisi pia tukiwa ni viongozi kwenye idara mbalimbali za kimkoa.
Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba ni sehemu ambayo ni nzuri kwa mwana Simba yoyote, hapaswi kubaki nyuma, anapaswa kwenda kuisapoti timu yake na kuweza kuona ni jinsi gani viongozi wameweza kufanya jukumu lao. Simba Sports Club wamesajili vizuri na wameleta vijana ambao wanakuja kuleta furaha ndani ya timu yetu, na sisi twende tukasapoti viongozi, tukawaonyesha ya kwamba tuko pamoja, hatuwezi kuiacha timu yetu kwa nyakati zote. Sisi ni wana Simba na tutabaki kuwa Simba milele.
Mwenyekiti, kuna klabu hapo umesema ni Magoma FC, Magoma FC, lakini wao wamesema huyo Magoma hawamtambui kama mwanachama wa klabu hiyo, na wewe unawaita Magoma FC. Hii imekaaje?
Ya hawa Magoma FC, kwanza tuwaambie tu kwamba Magoma kwanza ujue kwamba amekuwa ni kiongozi kwenye idara mbalimbali, alishakuwa kiongozi hadi wa tawi, na unaposema mtambui ni mtu ambaye ameshinda kesi hiyo, pia naye ni kwamba wao wampe ufunguo wa timu, wa nani wa klabu au wa ofisi, wamkabidhi aweze kuongoza timu yake. Magoma ndio mwenye timu jamani. Unajua kama Magoma mwenyewe tu amewatoa watu wote wametoka kule waliko, ikabidi waje kwenda kwenye press conference, unaona wanatuambia paka 2010, ina maana tayari Magoma kashawachanganya kwa sababu ameomba timu yake na wao hawakutaka kumpa timu yake. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba siku ya tarehe 8 sisi tunaenda kumuonyesha Magoma FC ya kwamba yeye ana quantity, sisi tuna quality ya wachezaji. Kwa hiyo wao wamechukua wingi ili wajaze namba ya wachezaji, lakini sisi tumechukua ubora ya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni viwili tofauti ambavyo vitakutana kwenye uwanja, na sisi tunaamini ya kwamba baada ya kutoka Simba Day ambayo tutakuwa ni tarehe 3, baada ya kuhitimisha tarehe 4 tutawaachia Magoma FC uwanja. Tarehe 4 hiyo tunapotua hapa Arusha, tunaamini ya kwamba tunaanza tena maandalizi kwa ajili ya kwenda kumkabili Magoma FC kwenye mechi ya tarehe 8. Kwa hiyo sisi viongozi tumeshaweka mikakati na mipango yote iko vizuri, na sisi wana Simba tuwaambie ya kwamba hapa ni back to back, yani kila mtu ajiandae kisaikolojia, kwa sababu kama kuna mtu hapendi kuona mambo mazuri ya Simba, basi tunamuomba siku hiyo ajifungie ndani ya nyumba, asitoke tu nje, kwa sababu kuna kitu atakutana nacho ambazo kinaweza kumfanya yeye ajisikie vibaya au akapoteza maisha, kwa sababu ni kitu ambacho ni surprise ya hatari ambayo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na tumeweka mikakati mizuri ambayo tunaamini ya kwamba tunaenda kuisupport timu, na baada ya hapo maandalizi hayo tutapachika tena maandalizi ya kwenda kuwakabili Magoma FC. Yeah.
Asante sana mwenyekiti.
Tuko pamoja, karibuni sana ndani ya Simba Duniani.
Simba nguvu moja.